Iandikwa kwa Kiswahili watu wote wajue kilichoandikwa humu. Mna watoto wenu wako Dar es Salaam, mna watoto wenu wako wapi? Mwambie wa jamani, tunataka watu wote wajue. Tumepata mwekezaji, anasemaje, maslahi yetu ni yapi? Yaandikwe humu. Si kila mtu anaujua mkataba sasa hivi. Sio yale mambo ya kuficha ficha huko, unaficha unafichaje vitu vya umma?
Mheshimiwa DC, asante sana. Mbunge as well, asante sana. Na bado huku mkoa mkoani viongozi huku. Tulimaliza na njia ni mbali sana, lakini tulimaliza. Kesho tunaanza kazi. Karibu sana. Asante.
Kwanza kabisa namshukuru sana Mungu kwa kutufikisha hapa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuheshimu sisi wabunge. Itakumbukwa mara kadhaa bungeni nimekuwa nikizungumza kwa nguvu kubwa sana kuhusu changamoto za ushirika. Moja ya changamoto ni mikataba mibovu ambayo ilikuwa si shirikishi, ambayo haina viwango vile ambavyo vinatija kwa wananchi. Leo ninao furaha kubwa moyoni mwangu, lakini pia ninao furaha kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Bashe, warajisi wa ushirika kuanzia taifa mpaka ngazi ya halmashauri, kwamba kwa mara ya kwanza baada ya mimi kuwa mbunge tumesaini mkataba wa uwazi. Mkataba huu umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, umeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Mkataba huu nimeshirikishwa na mimi nimeshiriki kwenye draft ya kwanza. Kila mtu ameshiriki, wana ushirika wote wameshiriki, viongozi, wenye viti wa vijiji, waheshimiwa madiwani, kila mmoja amepata kopi ya mkataba huu akatoa mawazo yake. Ndio maana unaona kiwango cha kodi kimetoka kiwango kile ambacho walikuwa wamekifanya, leo tumesaini angalau tumeanza kwa mwaka huu dola 120. Mwakani itabadilika tena na kila mwaka itakuwa inabadilika. Lakini tumeweka humo ndani kwenye mkataba mpango wa maendelezo ya shamba hili ambao unaonyesha mwaka huu atafanya kitu hiki, atafanya kitu hiki, atafanya kitu hiki. Humo ndani tumeweka mpango wa utekelezaji wa CSR. Humo ndani tumeweka mpango wa kujenga viwanda viwili. Kimoja ni kiwanda kikubwa cha parachichi na ambacho kimsingi kitajengwa ndani ya miaka hii kabla ya mwaka 2025, kiwanda cha parachichi na cha makajora. Kwa hiyo hapa utatazama shamba hili hili tayari tumeshapata viwanda viwili, lakini uendelezo wa zao la kahawa kwa asilimia 60. Eneo hili asilimia 60 itapandwa kahawa na kiwanda cha kahawa na mashine za kahawa zote zitafufuliwa na zitafanya kazi. Kwa kweli ninayo furaha sana. Hiki ndio ambacho nilikuwa nakitafuta. Lakini uwazi uliopo na namna ya kupeleka fedha kwenye serikali ya kijiji. Tarehe 14 tunafanya kikao cha majumuisho. Itakumbuka tumeshatembelea mashamba karibu nusu yaliyoko wilaya Hai nikiwa na mrajisi wa ushirika. Tarehe 14 tunakaa kutoa mwongozo namna gani ya fedha hizi za CSR zitatumika kuleta tija kwa wananchi wa jimbo la Hai. Ushirika wamepewa dhamana ya kutumia mashamba haya ili kuleta maisha yaliyo bora kwa wananchi wa jimbo la Hai. Kwa hiyo kwa kweli leo ninayo furaha, na kwa maagizo ya mrajisi wa ushirika leo ni kwamba mikataba yote itakuwa kwa namna hii, itatangazwa duniani kote, wale wenye sifa watakuja, wale ambao wana uwezo wa kuwekeza watawekezwa kwa kushindaniwa, na mikataba itakuwa ya wazi na itaandikwa kwa Kiswahili. Kwa kweli leo naipongeza sana serikali na nina furaha kubwa kwamba tumeanza safari kubwa ya kuinua ushirika ndani ya wilaya ya Hai, lakini pia mkoa wa Kilimanjaro. Mwanzoni nilikuwa kama tunavutana na watu wa ushirika, leo wamenielewa, tunazungumza lugha moja. Ushirika wa Hai sasa unafufuka kwa kasi kubwa, na liko shamba lingine ambalo linakaribia kuisha. Tumekubaliana litangazwe Disemba, litangazwe duniani kote, wawekezaji waje, mkataba uje na uwe wenye tija kama huu. Mimi nimepitia vipengele vyote kimoja baada ya kingine, na namshukuru pia hata mwekezaji naye, kile tulichomwambia toa hiki, toa hiki. Kuna wakati mwingine niling'ang'ana kabisa na tumechukua muda mrefu kuvutana ili tupate mkataba wenye tija ambao utaleta manufaa kwa wananchi wa jimbo la Hai. Kwa hiyo leo naondoka hapa na furaha nikiwa ninajua tunaenda kujenga viwanda viwili na fedha, watu wanaenda kupata ajira, mashamba yetu yanaenda kufunguka.
Ni mwekezaji ambaye MACJARO ni mwekezaji ambaye amejipambanua kuwekeza. Na ndio maana hata kipindi kile tulikuwa tunabishana bishana kwenye simu, sisi tunasema masharti yetu, hatumkatai James, ila tuna vipengele vyetu vya nyongeza ambavyo tunataka James afanyeje? Aviweke, kwa sababu anawekeza kwenye maeneo yetu. Haya mashamba tunavyoyafufua yatakuwa na pesa. Zile pesa zitakuwa kama SSR, kama gawio katika vijiji, si ndio? Lazima tupate watu wazuri watakaosimamia zile fedha zitakazotoka hapa za ushirika.
Tuna imani kuna kazi kubwa sana mlifanya mkatuwezesha kufikia hatua hii tuliofikia. Tunawashukuru sana.
Pili ni waondoe wasiwasi kwamba mkataba haujasoma kwa wana ushirika wote. Tupitia vyama vyote, mikutano mikuu, tukafanya mikutano mikuu minne ya vyama vinavyomiliki haya mashamba. Kwa hiyo mkataba huu tumeusoma kwa Kiswahili kwa wanachama wote. Mheshimiwa Mbunge, tukutoe wasiwasi kwamba hawauelewi. Bahati nzuri tuliona huu wa Kiswahili na tuliwasomea wanachama na akauliza maswali. Yale maswali tukaja tukakaa tena tukajadiliana, mwekezaji akakaa sawa. Kwa hiyo mambo yako vizuri sana. Kwa hiyo tuwashukuru sana jamani, hii ni siku ya kihistoria kwa sababu hili shamba lilikuwa linatuletea aibu. Shamba limekuwa pori, halina kipato, watu hawana ajira. Wale wazee mliokuwepo zamani mnakumbuka Kirikiri hii hapa imejengwa kwa fedha zilizotoka hapa shambani. Watu nyumba nyingi watu walikuwa wanakuja kufanya kazi. Nadhani tunashukuru kwamba hiyo hali sasa itarudi, watu vijana watapata kazi na uchumi wa kijiji na vijiji vyote vinavyozunguka mashamba haya na hata wilaya hii kwa ujumla kutakuwa na maendeleo.
Sasa tuache hivyo, kwa sababu hapa maamuzi haya tumeyafanya chini ya mwenyekiti, lakini na wajumbe wote pamoja na wanachama, si ndio? Sasa inakuwaje wewe kesho ukiwa mwenyekiti unasema huu mkataba ni mbaya, unataka mwingine, unataka kumvuruga mwekezaji? Sisi tutakulinda na wawekezaji wengine wote tutawalinda, as long as kuna mkataba uliopitiwa na umefuata mataratibu zote. Akija mtu ambaye anataka kuvuruga, huyo ndio tunaondoka naye, alafu wewe unaendelea. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wewe tekeleza mkataba na chama kitatekeleza mkataba, na sisi serikali tutakusimamia ili uweze kufanya kazi ambayo umeamua kuifanya. Mapato nimeshasema, tunataka tuone mapato haya ambayo yanapatikana yanabadilisha chama. Sasa hapa kuna mapato ya aina mbili. Moja ni lile linalokwenda kwa wananchi au wanachama. Lazima tunaweka utaratibu ambao utakuwa ni mzuri na tunataka